Uko tayari?
So Peter, in the presence of Jesus,
Wakati Yesu amemtazama Petro, hakuona mvuvi ambaye tu ni mvuvi tu wa kawaida.
he saw his identity as a fisher of men.
Aliona utambulisho wake kama mvuvi wa watu.
And really just like a fisherman who had had a bad day fishing.
Anaonekana kuwa kama mvuvi ambaye alikuwa na wakati mgumu kwa sababu hakuwa amepata samaki.
And Jesus called out the destiny over his life.
Na hivyo akamwita kwenye hatima yake ya maisha yake.
That Jesus did first was to call out his identity.
Cha kwanza Yesu alichokifanya ni kumwonyesha ule utambulisho wake. Alimwambia kwamba utakuwa mvuvi wa watu.
Bwana Yesu asifiwe. All of us,
Kwa sababu wakati mwingine sisi sote
we can shift out of our identity.
tunajikuta kama tunatoka kwenye utambulisho wetu
And we forget who we are.
na tunajisahau kwamba sisi ni akina nani.
So I am not sharing this to say this is how you should be.
Siko na kuelezea haya kama kukwambia kwamba hivi ndivyo unavyotakiwa ufanye.
I'm sharing this so you can get an example.
Ninataka kukushirikisha haya ili uweze kupata mfano.
You want to hear my story?
Mnasikiliza, mngependa kusikia hiyo habari?
Because I'm going to be very honest with you. I grew up in a Pentecostal church,
Nilikulia katika kanisa la Kipentekoste
and I did many things in the church.
na nilifanya shughuli nyingi kanisani.
I was a leader of the youth.
Nilikuwa kiongozi wa vijana,
I was in the worship team.
nilikuwa katika kundi la sifa na maabudu,
And I was very focused
na nilikuwa ni mtu ambaye nina mwelekeo wangu.
on the jobs I was doing for God.
Mwelekeo wangu niliuweka kwenye kazi nilizokuwa nazifanya kwa ajili ya Mungu.
Do you do that sometimes?
Sina wewe unafanya hivyo wakati mwingine?
You're very focused. What is the job I'm doing for God?
Wewe pia unajikuta umeweka mwelekeo wako kwenye kazi kwamba nafanya kazi za Mungu.
And so I was like a worker. I worked for God.
Kwa jinsi kama hiyo nilikuwa kama vile mtendakazi kwamba niko nafanya kazi, namfanyia kazi Mungu.
I was a servant for God.
Nilikuwa kama mtumishi ninaye kwa ajili ya Mungu.
I thought it was a very good thing,
Nilifikiri ilikuwa ni jambo zuri
working for God.
kumtumikia Mungu.
We are called to serve, aren't we?
Si tumeitwa kutumika, si ndio?
We are called to serve.
Tumeitwa kutumika.
It's very clear in the Word of God.
Hiyo iko dhahiri katika neno la Mungu.
Ile akili ambayo Bwana ameikomboa kwa kubadili kufikiri, hufikiri yaliyo chini na fikiri yaliyo juu, hiyo ndio inakuwa kama ni njia kubwa, highway kubwa ambayo mbingu inapitia pale kuja duniani. Sema amina. Nasikiliza sasa. Kwa nini huwa wanatutabiria na wakati mwingine wakitutabiria wanatuuzia unabii wanaotupatia? Wewe unapoomba si unatamka vitu ambavyo havijaja. Watumishi wa Mungu makanisani tuache kuwa mapolisi.
Okay, I have another word
Nina neno lingine.
for,
Ndugu, inua kichwa chako.
so raise I have a word for you.
Inua kichwa chako, tuna neno kwa ajili yako. Ana neno kwa ajili yako.
I saw you on a journey on a bicycle.
Nimekuona ukiwa kwenye baisikeli ukisafiri.
And I saw you a bit like Paul
Nimekuona ukiwa kama vile Paulo ukipeleka zile barua maeneo tofauti tofauti.
to a different place. And Paul's job was to bring the gospel of the kingdom
Na kazi ya Paulo ilikuwa ni kupeleka injili ya ufalme
and to teach the church about what Jesus did on the cross.
na kulifundisha kanisa juu ya kazi aliyoifanya Yesu msalabani.
So I feel like you will be traveling,
Na nahisi utakuwa unasafiri, utakuwa ukienda katika maeneo mengine,
you will be going to other places, and you will be bringing the truth about Jesus to those places.
ukienda kutangaza habari ya ukweli wa Yesu Kristo.
It may be something for the future in your life,
Inawezekana ni jambo fulani katika wakati ujao katika maisha yako,
but you have a role in shaping and forming and strengthening it.
ya kwamba unayo sehemu ya kutengeneza na kuunda hilo hivyo.
Heshima ya kimungu ambayo itawapa picha ya kuweza kuamini kwamba Ukombozi wa taifa la Tanzania, ukombozi wa mji wa Kasulu unatoka ndani ya viongozi wa kiroho, na hao viongozi wa siasa watakuwa wanakuja kuchota hekima kwa viongozi wa kiroho. Heshima zaidi Bwana. And more humbleness and humility in his life, Lord. For your glory in Jesus' name.